A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-azizil mannan. Arrahimir rahman. Al-karimil ihsan. Wassalatu wassalamu ala ainir rahma wa yumbu'il hikma wa ayatir risala wa nuril absari wal basairi wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, katika darsa iliyopita tumeelezea sharti za sala. Katika darsa yetu ya sasa hivi tunaendelea arkanu salati, nguzo za swala. Nini tofauti baina ya sharti na nguzo? Tofauti tuchukue ni tofauti kubwa ni moja. Sharti inakuwa nje ya ibada na nguzo inakuwa ndani ya ibada. Yaani kile ambacho unashurutishwa wewe kabla hujaanza ibada, ile ni sharti. Na kile ambacho unalazimishwa wewe kukifanya ndani ya ibada, ile ni nguzo. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa. Arafta shuruta wujubi salati wa shuruta sihhatiha wa hiya jami'an idha naqasa wahidun minha lam tanaqid as-salatu, lam tanaqid as-salatu. Ushazijua wewe sharti za swala, sharti za kuwajibika kwa swala na sharti za kusihi kwa swala. Kwa hiyo badala ya kwamba wewe ushazijua, tambua kwamba ukiitengua moja katika hizi ukawa hujaifanya, basi sala yako haisihi. Wa hiya kama raaita kullaha qabla salati, na kama ulivyoziona kwamba sharti zote zipo kabla ya sala na sio ndani ya sala. Fa idha naqasa wahidun minha, ikipungua moja katika hizo sharti, batulati sala, swala inakuwa batili, inabatilika, haifai. Ama al-arkanu, ama nguzo, fatakunu fi salati, nguzo zinakuwa ndani ya swala nafsiha, sala yenyewe. Wa arkanu salati hiya, na nguzo za swala ni hizi hapa. Ya kwanza alqiyamu, kisimamo. Ya pili takbiratul ihrami, kusoma takbiratul ihrami, na tutaisherehesha moja moja inshallah, na tutazifanya kwa vitendo leo inshallah. Ya tatu qiraatul fatihati ma'al basmalati, kusoma suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, ile ndio suratul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kusoma suratul Fatiha ma'al basmala, pamoja na bismillah. Arrukuu, sharti ya nne ni rukuu, kurukuu yani. Na sharti ya tano alqiyamu minhu. Hii ni sharti ambayo imeandikwa kwenye kitabu hichi. Astaghfirullah. Hii ni nguzo ambayo imeandikwa katika kitabu hichi. Yani alqiyamu minhu, kusimama kutoka katika rukuu, kusimama kutoka katika rukuu kuja juu. Hii ni nguzo katika nguzo za swala. Hapa imeandikwa, lakini katika kitabu cha Al-Mu'tamad haijaandikwa hii. Imeandikwa ar-rukuu tupu na ikakusanywa na rukuu pamoja na kusimama kwake, yote ni nguzo moja. Sasa kwa hiyo sisi tukiitoa rukuu hapa tutaiweka nguzo gani? Tuendelee kwanza. As-sujudu, nguzo ya sijida. Na nguzo ya saba al-qu'ud al-akhir qadra at-tashahhud, kikao cha mwisho wakati wa tashahhud pale, sawa? Kile kikao cha mwisho pia ndiyo nguzo kile. Na nguzo ya saba ambayo itakuwa tumepunguza kule moja, tumesema ile tuiache, tunaunganisha rukuu na kisimamo chake, yote ni nguzo moja, na sijida na kisimamo chake, yote ni nguzo moja. Nguzo gani tunaiweka ya saba? At-taslim, kutoa salamu. At-taslim ambayo imetajwa pia katika Al-Mu'tamad. Na ya nane al-khushu'. Al-khushu', khushu' pia imetajwa katika Al-Mu'tamad. La salat la imana liman la, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivyo, la imana liman la salata lahu wala salata liman la khushu'a lahu. Na katika riwaya nyingine wala salata liman la wudhu'a. Sasa hii khushu' kina Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili wanaihesabu kwamba ni katika nguzo za swala.
Japokuwa hawa ambao hawajaihesabu kwamba khushu ni katika nguzo za swala, sio kwamba wanasema mtu alikuwa hana khushu hana swala. Wanasema kwamba sio kwamba mtu alikuwa hana khushu swala yake nasihi. Wanasema kwamba hizi nguzo zote zote zinataka kufanywa kwa khushu. Kwa hiyo wao wanahesabu kwamba kila nguzo alqiyamu ma'al khushu, kama hivyo arrukuu ma'al khushu, as-sujud ma'al khushu. Pia tumesema katika darasa iliyopita kwamba baadhi yao wanahesabu kwamba nia ni katika nguzo, miongoni mwao katika mu'tamad. Lakini sisi tumesema hatutohesabu nia katika nguzo, tutahesabu kule kule kwamba nia ipo katika nini? Katika sharti. Idhahuha kama yali. Sasa hivi nataka tufanye kwa practical. Inshallah kama itawezekana, tusogeze meza pembeni kidogo. Idha qadara alayhi almusalli, pale atakapoiweza mwenye kuswali. Liqaulihi azza wa jalla, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah qanitin, wenye kunyenyekea. Sawa. Walwajibu, na jambo la lazima, fil qiyami, katika kisimamo, an yusawiya almusalli qamatahu, katika kisimamo jambo la lazima, an yusawiya almusalli, simama sawa sawa, qamatahu, asimame sawa sawa, yani mwili mzima asimame sawa sawa, asimame sawa sawa. Wayaj'ala basarahu ila mawdhi'i sujudihi, kisha ayajalie macho yake yanaangalia sehemu anayosujudu. Sio kichwa kiname, macho kichwa weka sasa, macho yaangalie sehemu ya sijida, kwa sababu ukikinamisha, kuna wengine wanainamisha kichwa mpaka hivi. Ukifanya hivi hii kama inakuwa haikai sawa sawa. Hasa kichwa, kuna wengine kichwa anakileta hivi, khushu inazidi sijui lakini almuhimu hakadha, kichwa usikiinamishe, angalia sehemu ya sijida. Lihadithi ya Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala fi salati lam yujawiz binadharihi ghaira sujudihi takhashuan lillahi azza wa jalla wa idha faragha kharra rakian. Bibi Aisha anasema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia kwenye swala yake na pale atakaposimama, manake haangalii sehemu nyingine yote zaidi ya sehemu anayo sujudu. Ndio makusudio ya hadithi hii. Wala yaltafitu yaminan wala shimalan, wala mtu haruhusiwi kugeuka kulia, geuka kulia, wala shimalan, wala kushoto wakati amesimama, sawa eh? Haruhusiki vyovyote. Wala amamahu lima ruya annahu qala alayhi salam, wala haruhusiki pia kuangalia mbele, na akageuka mbele ukaangalia mbele badala ya sehemu yake aliyosujudu, sawa, pia hairuhusiki. Lima ruya, kwa kile kilichopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tandhuranna qibala wajhika wala an yaminika wala an shimalika, usiangalie mbele kwako wala kulia kwako wala kushoto kwako. Waman lam yastati' alqiyama, na ambaye atashindwa kusimama katika swala, fa innahu, hakika mtu huyu, yusalli qa'idan, ataswali hali ya kuwa amekaa. Lima ruya, kwa sababu imepokelewa annahu, kwamba yeye qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yusalli almaridhu qa'iman, anayeumwa anatakiwa swali kwa kusimama, birrukui wasujudi, arukuu na sujudu. Fa in lam yastati, lakini akishindwa kusimama, hata kama anaumwa, kwanza aangalie anaweza kusimama hawezi, sawa. Akishindwa kusimama, fa in lam yastati fa yusalli qa'idan, ndo anatakiwa aswali hali ya kuwa amefanya nini? Amekaa. Hapa kuna masala ndogo nataka kuigusia. Mfano watu wanaswali, imamu anaswalisha, maamuma wako nyuma yake, imamu akapatwa na dharura ya kukaa, manake imamu maridhi mfano kapatwa na, yani sio maridhi, kaingia hali yake mzima sawa, lakini ghafla akajwa na ugonjwa ikalazimika akae, na juila al-imam afuate, imamu ameletwa watu amfuate, au sio? Kwa hiyo imamu kakaa, maamumun wafanye nini? Imamu sharti la imamu mumfuate, Imamu kalazimika akae kwa sababu ya nini? Kakutwa na ugonjwa ndani ya swala. Maamumunu afanye nini? Maamuma afanye nini? Sheikh Said bin Mabruk Al-Qanubi, Allah mtukufu amhifadhi, kauli yake yeye na ndo kauli ambayo kairaji, anasema maamumunu wasimame vile vile, kwa sababu hii ni hali ya dharura. Lakini pia ipo kauli unawafuata, lakini sisi tuchukue ni kauli ya Sheikh Said bin Mabruk Al-Qanubi. Wa in lam yumkinuhu, na ikiwa mtu hajaweza, fa in lam yastati an yusalli qa'idan, ikiwa mtu hajaweza kukaa, salla mudtajian, ataswali hali ya kuwa mudtajian, amelala. Yumiu birasihi, anaashiria, yumiu ayushiru birasihi, anaashiria kwa kichwa chake. Ikifika muda wa rukuu anaashiria kwa kichwa chake, sawa. Ikifika muda wa sijida pia anaashiria kwa kichwa chake, ikiwa hajaweza kukaa, kusimama wala kukaa, sawa. Waman lam yastati, na ambaye hajaweza hata kuashiria, maana yake kichwa chake hakiwezi hata kutikisika, ayumi abirasi, hawezi kufanya hivyo. Mudhtajian, hawezi kufanya hivyo hali ya kuwa kalala, maana yake yeye mfano kalala chali tu hapa, yani mtu yupo tu hawezi kufanya chochote, yani yupo tu, inawezekana atokezea maradhi haya, sawa. Salla biqalbihi, mtu huyo ataswali kwa moyo wake, yani hawezi kufanya chochote, basi anatakiwa aswali kwa moyo wake, lakini asiache swala. Kama hiya birukuiha wa sujudiha wa qiraatiha wa jamia ma yu'malu fiha, kama inavyofanywa katika rukuu atafanya kwa moyo, sawa, vyote ambavyo haviwezi, sawa. Wa in lam yumkinhu, ikiwa pia hajaweza, hadha kullu, yote haya. Hapa kauli hii iliyotajwa tutaitaja kauli ya Sheikh Said Al-Qanubi kuhusiana na kauli hii. Kauli ya kitabu hapa inasema falyukabbir adada takbirati salati aljanaza, mtu anatakiwa atoe takbira ya idadi ya takbira za swala ya jeneza. Tumesema masala hii, lakini Sheikh Said bin Mabruk Al-Qanubi masala hii yeye anasema kwamba hili jambo sio sahihi, kwa sababu Sheikh Said bin Mabruk Al-Qanubi anasema ikiwa mtu anaweza kusoma takbira basi hata kusoma Qur'ani pia anaweza. Kwa hiyo haoni yeye kwamba inatakiwa ifanywe hivi, na hii ni kiasi tu, sio kwamba maulama wamepokea hadithi kwamba inasema hivi, sawa, kwamba mtu akiwa hawezi kufanya yote asome takbira nne kama sala ya jeneza, sawa. Hii maulama wamekisia tu, sawa, ni akwali za maulama, sawa. Wal aslu fi hadha, na asili katika jambo hili, maruya annahu qala, kile kilichopokelewa kwamba Mtume swalla salam amesema, yusalli almaridhu qa'iman, anayeumwa anaswali kwa kusimama. Fa in lam yastati fa yusalli qa'idan, kama hajaweza anaswali kwa kukaa. Fa in lam yastati fa yusalli na'iman, na kama hajaweza anaswali kwa kulala. Fa in lam yastati fa yusalli mustalqiyan, ikiwa hajaweza pia kulala, yusalli mustalqiyan, ataswali hali ya kuwa ameulalia, yani mwili wake wote ameulalia hivyo hivyo, yani sawa. Fa in lam yastati fala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, ikiwa hawezi yote hayo basi Allah hamlazimishi isipokuwa kwa uwezo wake, anavyoweza hivyo hivyo. Kulluhu fi salati alfardhi liman yaqdiru ala alwuqufi wa laysa ruknan fi salati nafli. Haya mambo yote tuliyotaja, hii alqiyam, hii tunataja hapa alqiyam, kisimamo hichi ni nguzo katika swala za faradhi, lakini sio katika swala za sunna. Yani mtu katika swala ya sunna unataka kuswali, unaruhusika, hasa hizi swala za sunna ambazo tatawa, yani mtu unataka kujitolea, hizo ndio maulama wengi wanasema inaruhusika, sawa. Hizo nyingine kuna khilafu za muakkada, hizo kuna khilafu ndani yake, lakini hizi mtu anataka kujitolea tu, mimi sasa hivi nataka najisikia kuswali sunna, kama umekaa pale pale unaweza kuswali sunna, sio nguzo qiyam katika swala hizi za sunna. Lakini aliyeswali kwa kusimama ujira wake unatofautiana na aliyeswali kwa kukaa. Kwa maana yake aliyeswali kwa kusimama ujira wake unakuwa mkubwa zaidi. Wayusannu an yaqula almusalli inda qiyamihi ila salati, na ni sunna kwa mwenye kuswali pale atakaposimama kwa ajili ya kuswali aseme subhanaka allahumma. Hapa shasimama tayari, mikono yake atakaposimama anaiweka hivi hivi, vidole anavikunjua hivi, so lazima ibane, weke hivi tu, sawa sawa, yani asimame kawaida hadi sawa. Atakaposimama mwili wake wote unaelekea kibla. Hii ni kosa ile, anatakiwa miguu, unaona hivi vidole vinaelekea kibla.
Upana huu unatakiwa uwe saizi gani? Hapa maulamaa wa zamani wapo waliokuwa wengine wakiashiria kwamba hapa mtu apime, sawa, ukubwa upana wa mguu wake. Eka mguu. Yani kama akisie maana yake, kisha eka kwatu. Usikisie sana, kidogo tu. Kama hivyo, sawa? Akisie tu hapa miguu yangu, sawa? Kwato yangu inaingia. Maulama wa zamani wapo wanaosema hivyo. Lakini maulama wa sasa hivi wapo pia wanaona kwamba mtu asimame kwa mujibu wa upana wa mwili wake, basi tosha. Lakini mwili wake wote unaelekea wapi? Kibla. Kuna kosa jingine linafanyika, unaweza kumkuta mtu aswali kama anaeka hivi. Kosa pia, au anapinda hivi. Mtu anaweza kaingia sehemu katika swala, anaona sehemu ndogo hii, mimi sienei, analazimisha kwenda kukaa, anakaa vibaya. Shafahamu, nafikiri itakuwa imefahamika. Kwa hiyo akifika hapa, kabla hajasoma kitu chochote kile, anaanza taujih. Hii ndio inaitwa taujih. Subhanaka Allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa jalla thanauka. Hii kauli ya Imam Salim. Wala ilaha ghairuka. Imam Salim anaitia jalla thanauka, lakini maulama wengine hawaitii jalla thanauka. Wala ilaha ghairuka wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Akishamaliza hiyo taujihi ndo anaingia katika swala. Hapa kuna masala nyingine, hapa kuna taujihi mbili. Hii taujihi ziko mbili. Kuna taujihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuna taujihi ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Taujihi ipi ambayo imepokelewa kwa sunna sasa kwamba hii ni katika, wengine wanasema kwamba ni sunna muakkada. Taujihi ipi hiyo? Ni taujihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni subhanaka Allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa jalla thanauka, au kama husoma jalla thanauka pia sio lazima, unaendelea tu wala ilaha ghairuka wajjahtu wala ilaha ghairuka mpaka hapa. Hii ndio taujihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala ilaha ghairuka, hapa ndo mwisho. Hii ndio taujihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha maulama hasa wa madhehebu yetu ya Kiibadhi wamependelea kuongeza taujihi baada ya taujihi ya Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Wamependelea, yustahabu, maulama wamependelea, ni bora zaidi kwako wewe Muislamu kukimbilia katika kheri kama hii. Kwa hiyo unaendeleza wajahtu. Lakini pia katika hii kuna masala nyingine. Je, hii taujihi ya Nabiiullah Ibrahim ndo ipi? Ni ile iliyokuja katika Qur'ani tukufu, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh hanifan wama ana minal mushrikin. Sheikh Said bin Mabruk al-Qanubi anasema mtu anatakiwa akisoma taujihi, kama anataka kusoma Nabii Ibrahim, anashamaliza Mtume Muhammad, anataka kusoma Nabii Ibrahim, basi hii ya Nabii Ibrahim aisome kama ilivyokuja katika Qur'ani. Yani asome subhanaka Allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa jalla thanauka wa la ilaha ghairuka inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Aisome kama hivi. Yani inni wajjahtu, aitaje ile aya kwa mujibu aya ilivyokuja. Lakini wengine wakasema hii inni unaweza ukaitoa ukasema tu wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana. Wengine wakasema ikiwa wewe mwanamke pia unaweza ukasema hanifatan wama ana minal mushrikin. Na wengine wakasema pia badala ya neno hanifan unaweza ukazidisha neno musliman, hanifan musliman pia unaweza ukazidisha wama ana minal mushrikin. Kwa hizi ni ara, lakini zote ni katika taujihi ya Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Sawa? Akishaisoma hiyo taujihi hiyo, sasa pia kuna khilafu nyingine hapa. Je, ipi inatangulizwa mwanzo? Taujihi ya Nabiiullah Ibrahim au taujihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipi inaanza mwanzo? Kuna wengine wanaanza hiyo, wanaanza inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin subhanaka allahumma bihamdika. Ipo kauli hiyo, lakini bora zaidi anza na taujihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, subhanaka allahumma wa bihamdika, kama tulivyosoma mwanzo.
Kisha nguzo ya pili al-ihram, takbiratul ihram. Takbiratul ihram hii ukiisoma unakuwa tayari umeingia kwenye swala. Hii taujihi haipo ndani ya swala kwetu sisi, eh? Lakini ukishaisoma takbiratul ihram, unakuwa tayari umeingia kwenye swala. Na takbiratul ihram, moja katika mashekhe anasema, yani anasema litakbiratul ihram akthar min 40 khata'an. Katika takbiratul ihram kuna zaidi ya makosa 40. Hasibu anfusakum, yani tuhesabu nafsi zetu, yani zaidi ya makosa 40 yapo katika takbiratul ihram. Shekhe anasema, moja katika mashekhe, zaidi ya makosa 40. Kwa hiyo ni takbira ambayo inatakiwa ifanywe tarkizi sana, yani mtu asije akafanya masahara. Miongoni mwa makosa tutayataja, takbiratul ihram ni Allahu akbar, Allahu akbar. Wengine wanasema Allahu, Allahu, kosa. Allahu akbar, kosa. Mtu ajirekebishe kama anasema hivyo, aseme Allahu akbar. Na kuna wengine wanasema Allah kama vile adhana, Allahu akbar, kosa tumesema, eh? Na kuna wengine wanasema Allahu akbar, anarefusha sana takbiratul ihram, pia si vizuri, sawa. Na kuna wengine Allahu akbar, akbar, tumesema nini maana akbar, eh? Ni aina katika aina za ngoma, sawa. Hapa kuna masala nyingine ambayo nataja, na makosa yako mingi, lakini kuna masala nyingine ambayo naitaja. Mfano, mtu kasoma takbiratul ihram kasema Allahu akbar, mfano kasoma Allah akakohoa, Allah akakohoa, mfano, sawa. Je, amalizie akbar au aanze mwanzo? Kuna khilaf baina ahli al-ilm, lakini kauli al-ahwat, kauli iliyokuwa ina tahadhari, anza mwanzo katika kuchukua tahadhari. Wapo wanaosema pale pale alipofikia anaendelea, mfano Allahu akbar. Mfano kwa kauli ambayo inachukua tahadhari itakuwaje? Allahu Allahu akbar. Fikiri itakuwa nimefahamika masala hiyo tumeitaja. Amma takbiratul ihrami fatakunu baada niyati wat tawjih. Takbiratul ihram inakuwa baada ya nia na baada ya tawjih. Wa lafdhuha, na matamshi yake Allahu akbar. Wadalilu ala fardhiyatiha qaulu Allahi ta'ala ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir, na Mola wako fakabbir, mtukuze. Suratul Mudaththir. Wa qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Ufunguo wa sala ni tohara, tahrimuha at-takbir, mambo yanayoharamisha wa tahrimuha at-takbir, mambo yanayoharamisha katika swala, mambo yanayoharamishwa katika swala yanafungwa yote na Allahu Akbar. Ukisoma Allahu Akbar, yale mambo yote ambayo hayafai kufanyika katika swala unayaacha, manake tayari ushaingia kwenye nini? Kwenye swala. Wa tahliluha taslim, na jambo ambalo linakuhalalishia mambo ambayo uliruhusika kuyafanya wewe nje ya swala, basi ni salamu. Ukitoa salamu unaruhusika kuyafanya yale mambo ambayo wewe unaruhusika na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyafanya nje ya swala. Wasumiyat takbiratul ihram li'annahu yuharrimu ba'daha ma yuhillu qablaha min lahwin aw abathin aw kalam. Waliltizamu bihurumati salat wa takunu takbiratul ihrami jahran. Takbiratul ihram inakuwa jahran, kwa sauti kidogo, sawa, tofauti na takbira nyingine. Takbiratul ihram inahitajika kidogo sauti, Allahu akbar. So unakuja unamkuta imamu katoa sauti kubwa, Allahu akbar. A sauti yani kidogo, hata usikie masikio yako yenyewe yasikie Allahu akbar.
Bisautin masmuu, kwa sauti yenye kusikilikana. Illa anna almar'ata yakunu jahruha an tusmia udhunaiha. Hapa nasema sauti kusikilikana iwe kubwa kidogo tu, yani sio lazima iwe kubwa sana, sawa. Lakini kwa mwanamke yeye ajitahidi masikio yake mawili tu, mawili tu ndio yasikie. Mwanamme ikitokezea akasoma Allahu Akbar akasikia na jirani yake, hamna tatizo. Lakini mwanamke ajitahidi masikio yake mawili tu ndio yasikie takbiratul ihram. Hiyo ndio jahri yake mwanamke. Warajulu yustahabu lahu dhalika idha kana yusalli wahdahu, na mtu anapendezeshwa asikilize, yani asikie masikio yake tu mwanamme peke yake kwa anaswali peke yake, sawa. Wa idha jahara akthara min dhalika falaysa alayhi shay, falaysa alayhi shay. Mtu akizidisha takbiratul ihram akatoa sauti kubwa zaidi ya mfano kidogo Allahu akbar, hamna kitu kitakachomwajibikia, yani halazimiki kitu chochote, kawaida tu. Lakini ikiwa anaswali na wenzake, bora mtu aache, kwa sababu ataleta nini? Tashwish, tashawish wenzake. Wa imma in kana imaman liqaumin fa innahu yu'maru biljahri biha liyusmi'ahum, ama akiwa imamu yeye anawaswalisha watu, basi anatakiwa aitoe kwa sauti kubwa ili watu wapate kufanya nini? Kuisikia. Wa man asarra biha, atakayefanya siri takbiratul ihram mutaammidan, kwa makusudi, fa innahu yu'idu ihramahu sawaan fi hadha salatu aljahr wa salatu sirri. Mtu ambaye ataifanya kwa siri takbiratul ihram, basi anatakiwa arejee kuisoma tena takbiratul ihram. Sawa sawa atakuwa amefanya jambo hilo katika swala ya jahr au swala ya siri. Mtu lazima kidogo takbiratul ihram aisikie, sawa, aitoe, aitamke. Raka ya tatu, alqiraa, kisomo. Yusannu alisti'adhatu qablaha, ni sunna kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya kusoma alhamdu, ni sunna, lakini inasomwa kisiri siri. Thumma yabda'u qira'ata al-fatihati, kisha mtu akishamaliza kusoma taujih, ashasoma takbiratul ihram, ashasoma a'udhu billahi minash rajim, moyoni anasoma suratul Fatiha ambayo ni alhamdulillah rabbil alamin. Anaanza na bismillah. Wa hiya fardhun wa ruknun min arkani salah, wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili inaonyesha kwamba suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inasema faqra'u ma tayassara min alquran. Suratul Muzammil, Suratul Muzammil aya 20 ndo aya hii tuliyosoma. Na katika swala pia kuna kisomo chengine ambacho hichi tutakuja kukitaja katika sunna za swala. Kipo kisomo chengine ambacho badala ya suratul Fatiha kipo kisomo chengine hatutokitaja hapa kwenye nguzo za swala. Kaifiyatul qira'ati fi sala, namna ya kusoma katika swala. Alqira'atu fi salati dhuhri, kisomo katika swala ya dhuhuri, wal asr, na katika swala ya alasiri. Wa fi rak'ataini al-akhiratayn, na katika rakaa mbili za mwisho, min salati al-isha, za swala ya isha. Wa fi rak'ati al-akhirati min salati al-maghrib sirran, kisomo katika swala ya dhuhuri na swala ya alasiri na swala ya isha rakaa mbili za mwisho na swala ya magharibi rakaa ya mwisho, rakaa moja ya mwisho, kinakuwa siri, sio jahri, yani sio kwa kudhihirisha. Wama siwa hadhihi almawadhi, na sehemu zilizokuwa sio hizi, falqiraatu fiha jahran, basi kisomo kinakuwa ndani yake ni nini? Jahran, kwa kudhihirisha. Manake katika rakaa mbili za alfajiri, katika rakaa mbili za magharibi swala inakuwa, na katika rakaa mbili za isha swala inakuwa kusoma ndani yake ni nini? Jahran, kwa kudhihirisha manake. Wa qira'atul jahr an yusmi'a almusalli nafsahu wa udhunaihi, na kisomo cha jahr cha kuweka wazi ni kile mwenye kuswali akasikilizisha nafsi yake ikawa nasikia, na udhunaihi, na masikio yake mawili pia akawa yanasikia. Wa qira'atu sirri, na kisomo cha siri, takunu bitahriki lisan, kinakuwa kwa kutikisa mdomo.
Bilhurufi wa isma'i nafsi, kwa herufi na kwa kusikilizisha nafsi tu, sio lazima masikio yasikie. Hicho ndio kisomo cha siri. Hapa kuna masala inaonyesha kwamba tahrikul lisan au la, mtu asije akakaa anaswali anasoma moyoni alhamdulillah, lazima ulimi ufanye nini? Utikisike, manake usome ulimi, sawa eh? Ikitokezea mtu wa manjahara bifatihati alkitab, akaidhihirisha suratul Fatiha, haithu yusannu an yaqra'aha sirran, wakati tunashajua kwamba suratul Fatiha katika swala ya dhuhuri na katika swala ya asiri na katika swala ya magharibi raka ya mwisho na swala ya isha raka mbili za mwisho inasomwa siri, mtu kaitokezea kaidhihirisha. Fa in kana amidan, ikiwa mtu atafanya hivyo maksudi, aada salatahu, anairejea nini? Swala yake. Kasairi sunani, kama vile sunna nyingine, idha tarakaha amdan, mtu kama ataziacha kwa maksudi sunna nyingine za swala, sawa, mtu akiziacha kwa maksudi pia anarejea nini? Swala yake. Wa in kana nasian, lakini mtu katokezea akiingia katika swala ya dhuhuri au swala ya asiri akasoma alhamdu kwa sauti, lakini kwa kusahau kwamba huu, yani hajui, yani kasahau kwamba sasa hivi sio muda wa kusoma kwa sauti, akasoma kwa sauti, kasahau, sio kwamba akafanya maksudi. Fala i'adata alayhi, mtu huyu halazimiki kuirejea swala yake. Wayambaghi lilmusalli, inampasa mwenye kuswali an yaskuta fi salati suktataini, anyamaze katika swala katika minyamazo miwili. Ihdahuma, mnyamazo wa kwanza, baada al-ihrami, mtu akishamaliza kusoma Allahu akbar ananyamaza kidogo kabla hajaanza kusoma kidogo tu, sawa. Yaskutu miqdara ma yatanaffasu fihi thumma yaqra, ananyamaza kidogo, yani kiwango kama cha mtu kuvuta pumzi tu, kisha anaanza kusoma. Wal ukhra, na katika mnyamazo mwingine, idha khatama alqira'ata wa arada an yarka, ashamaliza kusoma alhamdu na sura nyingine, anataka kurukuu, basi mtu huyu pia ni sunna kwake akanyamaza kidogo kiasi kama cha kuvuta pumzi, kisha akarukuu. Kama la yasihu lahu an yunakisa suwara fi salati, kama ilivyokuwa haisihi mtu kufanya tankis. Tankis hapa, masala ya tankis, masala nataka nigusie tena. Tankis ni nini? Tankis, sura zile za Qur'ani tunaziona zimekuja kwa mpangilio. Inaanza Al-Fatiha, Al-Baqara, Ali Imran, zinakuja kwa mpangilio, sio? An-Nisa hivyo hivyo, sio? Mpaka mwisho. Kwa hiyo mtu anayesoma Qur'ani ajue sura ipi ambayo, sura za mwanzo jamani ndo zile za mwanzo, sio amma eh? Mtu ajue sura ipi ambayo iko kabla ya mwenzake. Ile ya kabla ndo anatakiwa aisome, alafu ile ya baada ndo anatakiwa aisome katika raka ya pili. Ya kabla anasoma katika raka ya kwanza, ya baada katika raka ya pili. Maana yake asije, kiufupi, asije akasoma ya baada katika raka ya kwanza, katika raka ya pili akasoma ya kabla. Na baadhi ulama shaddadu fi tankis, baadhi ya maulama wamekazia katika tankis. Miongoni mwao Sheikh Abu Zaid Ar-Riyami anasema mtu atakayefanya tankis kaharibu swala, lakini baadhi ya maulama anasema haipelekei katika kuharibu, lakini tunachukua tahadhari, bora mtu tankis usifanye. Na mtu anayefanya kwa makusudi utakuwa tayari ana khalif sunna, na ukikhalif sunna maana yake unaingia katika kuharibu swala yako. Ukikhalif sunna kwa makusudi unaharibu swala yako. Arrukuu, kurukuu, nguzo ya nne. Walitminanu, na kutulia, fihi, katika kurukuu. Walqiyamu minhu marratan wahidatan fi kulli raka, na kusimama kutoka katika rukuu mara moja katika kila rakaa. Arrukuu fi salati fardhun wadalilu qawluhu ta'ala, kurukuu katika swala ni jambo la faradhi na dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun, enyi mlioamini rukuuni, sujuduni na sujuduni na muabudini Mola wenu nafanyeni kheri ili mpate kufanya nini? Kufaulu. Wa makanuhu fi salati, na rukuu inakuwa katika swala baada khatmi alqiraa, Baada ya mtu kumaliza kusoma rukuu mara moja. Na hii rukuu, fa ala almusalli hinaidhin, inampasa mwenye kuswali pale atakaporukuu. Arrukuu bitakbir, sogea hivi kidogo kwa kitu nionyeshe. Arrukuu bitakbir, arukuu kwa takbira. Maana kwanza akitoka juu anarukuu kwa takbira, sawa? Sema Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sasa hii takbira pia masala nyingine hapa, sawa? Akisema Allahu akbar hasemi huku juu katulia, sawa? Anasema huku anakwenda, sawa? Yani asimalize Allahu akbar juu, asianze Allahu akbar hali yakuwa ashafika kwenye rukuu, sawa? Hiyo ndio bora, sawa? Kwa hiyo mtu bora kama anafanya hivyo aache. Kwa hiyo soma huku unaenda. Yani unaanza kutoka, unaanza kusoma, sawa?
Allahu akbar.
Tayari hapo eh? Kafika hapa kwenye kurukuu hapa tunaanza wayarkau biyadaihi. Kwanza akishamaliza kurukuu bitakbir, ashasoma takbira ya kurukuu, yarkau biyadaihi, anarukuu kwa mikono yake miwili, sawa eh? Wayastawi fi rukuihi, na anakaa sawa katika rukuu yake, yani mgongo unatakiwa uwe sawa sawa, mtu ajitahidi mgongo uwe sawa. Wadalilu ma ruya annahu sallallahu alayhi wasallam, na dalili iliyopokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha raka, Mtume sallallahu alayhi wasallam idha raka, alikuwa akirukuu, qala, anasema Allahu akbar, sawa. Wa wadaa yadaihi, na anaweka mikono yake miwili ala rukbataihi, juu ya magoti yake mawili. Wasawa dhahrahu, na anauweka sawa sawa mgongo wake, weka sawa kidogo, hii mikono usipinde. Mu'tadilan wala yusawibu birasihi, sawa. Hapa yusawibu birasihi manake asilenge kichwa chake, yani mtu asijitupe tu sawa, kichwa mpaka akaanza kutikisika hivi, wala asilenge mgongo wake akaenda tu, mtu aende kistaarabu pia, sio mtu aende kidogo kidogo, aende kistaarabu manake, sawa. Asije akajitupa, maana kuna watu wengine wakirukua anafika mpaka hivi alafu anarudi juu, yani anakwenda kidogo hivi alafu anarudi juu, sawa, sivyo hivyo, sawa. Hii ni katika mambo ambayo yanapunguza khushu ndani yake. Hata yakuna akhfadha min dhahrihi, yani mtu asije akalenga kichwa chake maanake mpaka kikawa chini ya mgongo wake, maana kichwa kaenda chini, yani mgongo bado uko juu, sawa eh? Waliyakun almusalli fi ruku'ihi mustawiyan bihaythu yakunu kama ruya Rasul sallam, na mtu anatakiwa katika swala awe mustawiyan, amenyosha mgongo wake kama ilivyopokelewa kutoka Mtume sallam, idha raka, akirukuu, law wudhi'a ala dhahrihi, kama kitaekwa juu ya mgongo wake Mtume sallam wakati akirukuu, kama kitaekwa juu ya mgongo wake qadhu ma'in, chombo chenye maji au glasi yenye maji, kama Mtume sallam ilikuwa itaekwa katika mgongo wake hapa juu, ma taharraka min i'tidalihi, wanasema kwamba kile kitu kilikuwa hakitingishiki kwa sababu Mtume alikuwa akiunyosha sana mgongo wake. Na hii kunyosha mgongo kidogo nataka nizidi kuelezea rukuu. Yani mtu ajitahidi hichi kichwa asipeleke chini, sawa? Ajitahidi hapa. Kisha haya macho hayaangalie hapa, sawa? Japo kwa wengine wanasema angalie kwenye kusujudu. Hii miguu imepanua sana, utaumia. Sawa? Angalie hapa. Kwenye muona hizi vidole viwili hivi vinaitwa ibhamaihi. Ibhamaini, yani ibham zake mbili aziangalie hizi. Hapo ndo anatakiwa angalie. Kisha mikono, kuna wengine wanashusha, wanaweka chini ya magoti, sivyo? Kuna wengine wanaweka juu ya magoti, sivyo? Unatakiwa kwenye magoti hapa, sawa eh? Kisha na hapa ukiweka, mashallah, akaweka vizuri, sawa eh? Unaweka kama hivi, kanzu usiguse kanzu chana wewe, yani usishike kama hivi, sawa? Weka hivi. Hivi vidole vinaachanika, sawa? Vinaachanishwa, havibanwi sana hivi, sawa eh? Nafikiri imefahamika hapo. Havibanwi, vinaachanishwa kama hivi. Kuna wengine wanaweka hivi, sivyo, sawa? Bali natakiwa iko hivi. Nafikiri hapo itakuwa nimefahamika. Wala budda fi rukui, na hapana budi katika kurukuu, minal itmiinani, Katika utulivu, yani mtu anaporukuu anatakiwa awe na khushu, manake wasukun, na awe na utulivu. Lima ruwiya, kwa kile kilichopokelewa, annahu, kwamba yeye Mtume swalla sallam qala, amesema, li arabi, kumwambia bedui mmoja. Mtume swalla sallam siku moja alimwambia bedui mmoja, tarkau hatta tatmainna rakian, ukirukuu pale unarukuu mpaka utulie katika rukuu yako. Thumma tartafi, kisha unainuka, hatta ta'tadila, mpaka usimame sawa sawa sawa. Fayakunu dhalika tamman min ghairi taksirin, na hapo itakuwa rukuu yako imetimia bila ya mapungufu. Wama naqasat min dhalika, na kitakachopungua katika hayo, fa innama naqastahu min salatika, umepunguza katika swala yako. Sawa eh? Kwa hiyo maana yake mtu ajitahidi asipunguze katika sala, au sio? Tumesema ukipunguza katika sala kule tumetaja jana eh? Mtu atakayepunguza katika sala Allah amemwekea ahadi ya an yudkhilahu min haqqihi, na atakayepunguza katika haki za sala yudkhilahu fi nar, Allah atamuingiza wapi? Motoni. Kama mtu atakayezidisha katika atakayetekeleza katika haki za sala, Allah amemwekea ahadi ya kuingia wapi? Peponi. Atakayepunguza katika haki za sala, Allah amemwekea ahadi ya kuingia wapi? Motoni. Tumehitaji hadithi hii jana. Sawa? Kwa mtu ajitahidi asije akapunguza katika sala yake. Wa kaifiyatu rukuu an yarka almusalli birukbatayhi, na namna ya kurukuu, an yarka almusalli birukbatayhi, mwenye kuswali aswali an yarka almusalli, mwenye kurukuu arukuu birukbatayhi, kwa magoti yake mawili haya, yani sawa, arukuu mikono yake, manake kifupi ikae kwenye magoti yake mawili. Wayadha rahiyatahu, na anaweka mikono yake miwili alaihima, juu ya magoti yake mawili hayo. Wayufarriqu, na anatofautisha baina asabihi, yani vidole vyake havigandani, anaviachanisha. Sawa. Wayaqulu, na anasema anapokwenda kwenye rukuu, Allahu akbar. Wa idha raka almusalli wastawa fi rukuhi, atakaporukuu mwenye kuswali na akatulia katika kurukuu kwake, rukuu punguza kidogo, anasema atakaporukuu hapa maneno gani anatakiwa aseme? Aseme subhana rabbiyal azim mara ngapi? Mara tatu. Watadhimu fi rukuu, na taadhimu inakuwa katika rukuu. Watasbihu fi sujudi, na tasbih inakuwa katika nini? Sijida. Daliluhuma min alquran, zote hizi mbili imekuja dalili yake kutoka katika nini? Katika Quran. Lima ruya an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokelewa kutoka Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma nazala alaihi, pale ambapo nazala alaihi, ilipomteremkia sabbih isma rabbikal a'la, akasema ij'aluha fi sujudikum, manake semeni subhana rabbiya al-a'la katika sijida. Hii ni dalili inaonyesha kwamba subhana rabbiyal a'la imethibiti katika nini? Qur'ani. Sawa? Na ilipomteremkia aya fasabbih bismi rabbikal azim, Mtume swalla salam akasema ij'aluha fi ruku'ikum, manake semeni katika rukuu yenu subhana rabbiya al-azim. Wa adadu ma yaqulu al-musalli lit-ta'zim wat-tasbih thalathu marrat, mwenye kuswali anasema pale atakaporukuu anasema subhana rabbiyal azim mara tatu. Wa in zada fala ba'sa alayhi, kama atazidisha basi fala ba'sa alayhi, hapana tatizo juu yake. Lakini kwa imamu bora asizidishe zaidi ya ngapi? Zaidi ya tatu, ili kuchunga hali za wale wanaomfuata. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afia. Allahumma inna nas'aluka li ghazzati al jarihati nasran mu'azzara. Allahumma ayyidhum binasrik wa waffiqhum li jala'i hadhihi al mihna ورجعت الأمور إلى مجاريها وإلى أهلها الحقيقيين حتى تعود ناصعة على أحسن ما كانت أيام صلاح الدين وكبار الفاتحين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.